Yes, bwana, kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa na watu wengi kwa muda mrefu, hatimaye naweza nikasema kila kitu kinakwenda vizuri, lakini pia vile vile pongezi na kila mmoja anatoa bashasha nyingi sana kwa kuweza kumpongeza nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli kwa kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa ameweza kujiwekea, na hii naweza nikasema ni kubwa sana kwake kwa sababu tayari lengo la yeye kuwa kununua helikopta lilikuwa halijaweza kuainishwa, na nakumbuka malengo yake alikuwa kwamba anunue gari lake lile ya Rolls Royce, lakini pia vile vile alitoa ahadi kwamba atanunua Lamborghini na Bentley. Hivyo tuliweza kuhakikishiwa na meneja wake Sallam SK, lakini mpaka hivi sasa bado vitu hivyo havijaweza kuwekwa bayana kwamba ni lini vitatua nchini Tanzania. Lakini pia vile vile akaja na wazo jipya pale aliposema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kununua ndege. Sasa kubwa kuliko juzi kati, baada ya kwenda nchini Afrika ya Kusini, ndipo ambapo alikuja kutudokeza na kusema kwamba amenunua helikopta, na helikopta hiyo naweza nikasema kwa usimamizi wa mama watoto wake Bibi Zari the Boss Lady, jambo hilo limeweza kukamilika. Lakini pia vile vile watu wote wameweza kumpa pongezi nyingi sana kwa kuweza kutimiza jambo hili. Lakini pia vile vile mambo yote ni mazuri, watu wanaendelea kutoa comments zao wakimpongeza na kusema kwamba kama kuna watu wanafanya vitu na kuweza kujipongeza, kama ikitokea mtu amefanikiwa kwenye jambo fulani, kwa nini apongezwe na Simba asipongezwe, au kwa nini asiweze kuzungumza kwa namna moja ama nyingine? Hivyo basi Simba anapongezwa sana na watu mbalimbali, wadau ambao wamekuwa wakimfuatilia. Lakini pia vile vile mimi naweza nikasema Simba ameendelea kutoa somo na darasa kubwa kwa watu mbalimbali kwamba ni namna gani ambavyo mziki umekuwa ukilipa, na hivyo kubadilisha mziki kuwa starehe na vitu vingine kama hivyo, mpaka kuja kwenye masuala mazima ya biashara. Watu wanadai kwamba zamani ilikuwa mziki baada ya kazi, lakini sasa mziki ni kazi. Kwa hivyo Simba amenunua helikopta na anaweza nikasema moja kwa moja ipo tayari nchini Tanzania. Lakini pia vile vile Bibi Zari the Boss Lady ameweza kumpongeza na kuweza kumpa pongezi nyingi sana namna ambavyo ameweza kupambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha ndoto zake zinakwenda vizuri. Kiukweli naweza nikasema Simba ni moja ya watu ambao kamwe hawajawahi kuacha ndoto zao ziweze kuyeyuka kwa namna moja ama nyingine. Amekuwa akihakikisha kila jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wake analitimiza vile ambavyo inatakiwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo anaendelea kuinspire vijana mbalimbali, na hivi sasa ninavyozungumza naweza nikasema viongozi mbalimbali nimeona wameendelea kumpongeza, wanaharakati, watu mashuhuri wameendelea kumpongeza kwa uthubutu wake na kuendelea kuwaonesha vijana namna ambavyo pesa inatafutwa. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.